Guys, ukweli umeweza kujulikana finally. Kwa hiyo watu walikuwa wanashangaa au kama Stash akujia watoto shule ati awapeleke kwake, but today ukweli umeweza kujulikana vile ni nini kilifanyika kikafikia hao watoto kurudi kwa Kanyari. Hebu sikiza hiyo video.
Anasema kwani mtoto wa Kanyari alienda wapi? Wakati walikuja kwangu nili make sure simu zao eka ni mimi nilinunua, weka watu pale. Simu pale, kila kitu pale. Haya, mnataka kuibiwa, ibiweni bila simu.
Umesikia Kanyari akisema nini? Huyu jamaa, hiyo ni evidence kuwa hao watoto walirudi tu juu ya hiyo. Eh? Unaona Kanyari alisema after hao watoto wamekuja kwake, ile wakati walikuja kwake, ali make sure amechukua hizo simu zote. Na ukumbukeni kwamba hiyo simu ambayo ilichukuliwa ilikuwa iPhone 17 yenye Sky tu alikuwa amepata juzi juzi. Kanyari akawaambia waweke wapi? Kule, kama ni kwenda kwa huyo baba yao mlezi waende kama hawana simu. So hiyo ni kama ndio ile kitu ilikasirisha Sky. Na mjue all this time Sky kama angekuwa anataka kuishi na baba yake Kanyari angekuwa asharudi. Ile kitu anaogopanga kwa ile nyumba ni zile, yani ni of course kama mzazi ni lazima ukuwe strict, ni lazima watoto like wakusikize, ukisema wanasikiza. So hiyo kitu Sky hawezi kubali kufuata, anataka pale ako free, anaweza fanya kile kitu anataka, and that's why walirudi kule. So pale kwa comments niliona watu wengi wamereactia, but ukijaribu kuangalia watu wengi ni wale wanaambia Kanyari alifanya kitu mzuri sana, na pia mimi namsupport, alifanya kitu mzuri sana kuchukua hizo simu. Yes, alifanya kitu mzuri. Wengine bado wanasema nimeona wengine wakimtusitusi, but wakisema ati wewe ndio maana unaonanga watoto wanakukataa, wacha wamkatae. Unajua, wacha nikwambie kitu moja, at the end of the day Kanyari atabaki kuwa baba ya wale watoto. Na ile kitu kwanza, ile kitu yenye unifurahisha na story yote ni eti hata hao watoto wakikatalia kwa Tasha, hata Tasha kwa kwamilie nini, bado hao watoto majina zao zinaitana Kanyari. Victor. Victor ni nani? Victor ni Kanyari. So mimi Kanyari alifanya kitu mzuri sana kuchukua hizo simu. Wacha watoto wazunguke, watakuja kujua like maana ya baba yao, watakuja kuelewa ni kwa nini baba yao alikuwa anawang'ang'ania. Yaani anang'ang'ania watu wenye hata like hawashughuliki. Eh? Hata hapo hakuna Tasha mwenye aliwakujia. Hao watoto ni wenyewe tu walijipeleka kwa baba yao, kwa Tash. Walijipeleka kwa Tash kwa walikuwa wamejam. Wananyang'anywa nini simu and all that. But hata huko kwenye walirudi, huo mwanaume ni nani? Huo mwanaume ni manipulator. Huo mwanaume like atafanya juu chini, atafanya like kila kitu chochote chenye anataka ku make sure watoto wameona baba yao ni mtu mbaya. So ataenda ambaie simu tu. But nowadays ukijaribu kuangalia at least Sky haonekani kwa mtandao vile alikuwa anashinda shinda kwa sijui kwa TikTok ako live ako wapi. Haonekani. Ametulia after amenyang'anywa ile simu. Na sijui kama mwanaume amembaia ingine ama kumeenda nini. Cause kama angekuwa amembaia angekuwa asharudi. Hatumuoni vile alikuwa anashinda shinda kwa mtandao siku hizi. Yes. Yes. Ujue hata hizi vitu zenye watu wanaambia Kanyari pia zium affect. Ukimwambia Kanyari, unajua watoto wako wataharibikia kwa social media, jaribu chukua simu kidogo, hizo vitu mkimwambia na yeye zinaanza kumsumbua. And that's why alichukua that hiyo nini, alichukua that jukumu ya kufanya hivyo alifanya. Na hapo tunaweza mpigia makofi pamoja na wale wengine walikuwa wanamwambia amefanya kazi mzuri. Yes. Wacha mtoto akusikize. Wacha aende akae kwa huyo baba mwenye anaona yeye ndio mzuri, mtu mwenye walitoka shule walifukuziwa school fees wakakuja kwa nyumba wiki 3 na mtu mwenye like hao watoto ni kama hawaonangi. Hao watoto ni kama hawaonangi. Sijui ni nini ukorogewa, unapata like akili zao hazifunguki, hawaoni, wana macho, wana akili. Kwanza Sky na vile ukuwa msharp, vile ukuwa na akili, ni nini haoni? Haoni mwanaume anawatumia vibaya. Wakitaka shopping wanaenda kwa Kanyari. Kanyari yani amekuwa ATM yao. Wakitaka kitu kwa Kanyari. And yet wanakaa na mtu mwenye wanashinda kuita wewe sijui daddy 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 na hawezi wafanyia kitu.
Kwani pesa ya mwanaume upeleka wapi? Kama anaendelea na kusave zake zikishatosha yeye fly back arudi US. Yes, na mnajua vizuri sana huyu si citizen wa Kenya. Huyu ni citizen wa US. So labda anavuna hizo pesa zenye anachukuanga kwa hizo ma accounts. Betty si alikuwa na account na page ya Facebook. Mwanaume asha change jina, hiyo pesa yote inaingianga hapo anachukua. Sky kulisemekana nini? Pesa yote inaendanga kwa account ya nani? Juu Sky ana account, so hiyo pesa yote. Ah, mimi hata sijui, but what Kanyari did. Sasa at least tumeona, at least watu wameanza kuona efforts zake. Watu wameanza kuona amekuwa serious. Unajua hapo nyuma tu alikuwa anashinda kuongea, eh? Alikuwa anashinda kuongea na mkumbuke hii kitu ikianza, Kanyari mwenyewe ndio alikataa mambo ya kunyang'anya Sky simu. Akasema mtoto wangu amezoea online hata mamake akiwa uhai, but vile mambo aliona inaendelea na inakuwa serious na hata watu wanaona, ndio hata yeye alifunguka macho. Akaona wenyewe ile kitu watu wanasema ni kitu ya ukweli. Mtoto wangu anaweza kuja haribikie huku kwa hii, like unaona, juu ya simu. Cause Sky si mtu alikuwa anaenda live. Of late amekuwa akishinda live, live, live. Amekuwa akishinda kwa TikTok. Huko ndio alikuwa ana advise watu vile wanapaswa kuishi kwa ndoa zao, unaona. Saa hii msichana amekoma, ametulia vizuri sana. We. Hey. Sasa ninataka Sky sasa ajue. Unajua Sky hajai kaa na mzazi mwenye amemzaa, like kuna tofauti ya kuishi na step father ama step mother na your real biological parents. Kuna a very big difference. 'Cause unaona step mother ama step father ni wachache tu wanaweza taka maisha yako ikuwe best. Wenye wanaweza ona ukiingia kwa shimo na wakurekebishe wachache sana. Wale wengi wao hata waone watoto wakienda kuelekea kwa shimo, mtu atakuwa like si wangu, si wangu, mbona nimwambie? Lakini mzazi mwenye amekuzaa atakudiscipline. Kama ni kukuchapa atakuchapa, kama ni kukupeleka polisi atakupeleka. Yes, kama kukupeleka police station ndio itakufanya uchange, kama kukupeleka like rehab ndio itakufanya uchange, your biological parents ata try his or her level best ku make sure amekulea vizuri. That's why nawaambia kuna tofauti ya ma step parents na biological parents. And hapa mnaweza ona tofauti. Kanyari alichukua simu, watoto wakatoroka kwake cause ni mstrict. Watoto hawajai kaa na baba, wakajua kama mzazi, wameishi kuwa na mamake. Na sijui ni kwa nini huyu Sky mwenyewe ile wakati mamake alikuwa anasikiza mamake. Mzazi akiondoka, mzazi especially mama akiondoka, like akikufa, watoto hupitia, watoto like huanza tu kuharibika haribika, kubadilika. Lakini hao watoto wangekuwa wanaishi na Kanyari hapa na hapa, angekuwa shawa nini kabisa. Huyu mwanaume ndo aliharibu after Betty amepass, Kanyari akaitisha watoto wake, mwanaume akakatalia watoto. Sasa Sky angekuwa amefika mahali alikuwa amefika, ati anaanza kuadvise watu mambo na ndoa. Aha. Na mimi kitu naweza ambia Sky, itabidi tu aheshimu babake. Huyo tu ndio mzazi mwenye ako na yeye. Wale wengine ni shosho sijui na nani, na waliambiwa wa block hawaongeleshangi, but ule mtu mwenye akikuwa kwa shida anaweza kuwa there for her ni only babake ambaye ni Kanyari, mwenye anaona si mtu mzuri, mwenye anaona akiwanyang'anya simu hawapendi, but anawapenda, ni vile anawatakia best life, ni vile wanataka at least. Anyways guys, one word for this girl. Mwambieni tu kitu moja pale chini kwa comment section, cause yo. Anyways, let's meet on our next video guys, and don't forget to subscribe. Bye bye.